Nawashukuru sana mabibi na mabwana wote ambao mmehudhuria katika siku ya leo. Tunatambua kiasi gani mna majukumu mazito, mna mengi ya kufanya, lakini kwa kuendelea kutuunga mkono, kututhamini, kutupenda, mnaendelea kushirikiana nasi. Leo mko hapa na sisi, washirika wetu tofauti tofauti ambao baadaye tutawatambulisha, ambao kwa namna moja au nyingine wana mchango mkubwa sana tangia kwa kwanza kwa taasisi hii mpaka kufikia hapa. Tunawakaribisha na kuwashukuru sana. Sikuwa nimechelewa kufika, lakini protokali tu kidogo, taratibu zao waliniambia kidogo nisubirie. Sasa nikawa tena sina jinsi, utawala unavyokuambia usubirie protocol inabidi uifuate. Lakini nawashukuru kwa uvumilivu wenu, kwa sababu najua mna majukumu mengi na kazi nyingi za kufanya, mmeweza kutuvumilia. Nawashukuru sana. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya taasisi ya Wasafi kipekee sana tuwashukuru sana kwa sababu mmekuwa nasi bega kwa bega sana tangia tunaanza, toka taasisi yetu ilipotokea huko mpaka kufika leo. Naamini hakuna mwanahabari asiyejua tulipotokea na sehemu tuliofika. Tumefikishwa na nyinyi wanahabari, tumefikishwa na mashabiki, lakini mashabiki wasingetusikia, wasingetujua, wasikilizaji wasingetusikia, wasingetujua pasipo nyinyi kututengenezea hiyo misingi, kututengenezea hiyo njia ambayo tunaamini kwa pamoja leo hii imekuwa ikitengeneza fursa na kusaidia watu tofauti tofauti. Sisi kama Wasafi Media au taasisi nzima ya Wasafi kwa ujumla, toka tulipobahatika kupata dhamana ya kufanya mambo yetu, tumekuwa tukijitahidi sana kuwekeza katika ubunifu. Hususan ukizungumzia media, tumekuwa tukijitahidi sana kuwekeza katika ubunifu, ubunifu wa mambo mbalimbali katika kila idara, kwenye kuelimisha, kuburudisha, kutoa taarifa. Kila sehemu tunajitahidi sana kuweka ubunifu, kwa sababu dunia sasa hivi inaenda katika upande wa ubunifu. Na katika hili nipongeze sana timu yangu, taasisi nzima kwa ujumla. Kiukweli mmekuwa mkifanya kazi nzuri, na sio tu kwa kusema mimi, lakini nchi nzima tunaiheshimisha kuonesha kama Tanzania tunaweza kufanya mambo makubwa. Siku ya leo katika miongoni mwa vitu ambavyo tumevibuni, kabla ya kwenda kukitaja, nakumbushe tu kwamba katika nguvu ambayo imeendelea kutupa ama kutuwezesha kushirikiana nasi, imetusaidia kufanya mambo mbalimbali ya kijamii, kuwashika watu. Na tulipokuwa tunazungumzia ubunifu, ubunifu si tu katika masuala ya kimatamasha au katika masuala ya entertainment, lakini katika kila idara, hata ya kusaidia, ya kuwezesha jamii, kwenye kila namna, serikali, kila upande tumejitahidi kuweka ubunifu mkubwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio kitu ambacho kimetusaidia sana kama taasisi. Sasa vitu vingi tumegusa upande mwingi kwenye matamasha, upande wa entertainment tumefanya tamasha tumewasha, tumefanya matamasha Valentines. Tunajua ikifika Valentines, na tunawashukuru na kwa mnakuja kutuunga mkono Mabandi Ndindi na mengine. Upande wa marathon, juzi tu tumetoka kufanya marathon na ndugu zetu wa NBC. Upande wa kijamii, tamasha kama Superwoman. Upande wa kidini, mtoko wa Pasaka tumefanya. Upande wa serikali na upande wa taasisi zilizokuwa binafsi. Katika kila watu tunaoshirikiana nao tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaonesha hatima yetu sisi kama taasisi ya Wasafi ya kwamba tunathamini kaka zetu na viongozi wengine walioanza katika tasnia hii ya habari. Lakini kama vijana ambao pia tumekuwa tuna miono, tumekuwa tukitamani kuonesha kitu au kuleta kitu katika namna ambayo tunaamini pia kuna watu wangependa kuona hivyo. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu amekuwa akitubariki sana. Siku ya leo tumewaita ndugu zetu kwa ajili ya kuwakutanisha Watanzania, kuwakutanisha Watanzania Kwa pamoja katika tamasha letu ambalo tukulifanya kwa muda mrefu, tunalifanya mwaka huu la Wasafi Festival. Mara mwisho tulifanya mwaka 2019. Sababu kubwa ya kusimama kwa sababu tulikuwa tunaamini kabisa tunataka liwe, sisi tukifanya kitu tunataka kiwe bora kuliko tulichokifanya jana, na ndio maana ukuaji. Shukuru Mwenyezi Mungu, ya mwisho tulifanya hapa, tukaleta wasanii wengi, tulifunga Dar es Salaam, kina Wizkid, Tiwa Savage na wasanii mbalimbali. Tufanya kitu kikubwa kwelikweli, na kisingekuwa kikubwa pasipo support yenu, pasipo support ya washirika wetu. Tulikuwa na watu kama Pepsi, watu tofauti tofauti ambao walituwekea nguvu, lakini kwa nguvu kubwa na support ya vyombo vya habari, lakini pia za mashabiki. Tamasha ilifunga kwa kishindo kweli kweli, yani tulifunga kwa kishindo kufikia sijui saa 9, saa kumeshajaa, watu wanaburudika, watu wanafurahi, na ni miongoni mwa vitu ambavyo sisi tunatamani kuvifanya ni kuhakikisha nyinyi wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, mashabiki wetu mnaburudika. Okay. Sasa Wasafi Festival, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu kwa namna anavyotuongoza na kufungua fursa nyingi za kibiashara kwa wawekezaji wetu, imetusaidia kupata washirika wengi sana. Ukiangalia meza imejaa, kuna wengine hata pa kukaa hapo wamekosa. Maana mambo ya biashara yanaenda vizuri, na hata sisi tumekuwa tuna nguvu ya kufanya ile tamasha sasa hivi ambapo tunaamini watu wanaburudika. Wasafi Festival ya mwaka huu itaenda katika mikoa 10. Tutahitaji mikoa ambayo inaenda, lakini hatufanyi tu tamasha kwa sababu ya kufanya tamasha. Ukifanya tu tamasha kwa kufanya tamasha inakuwa watu waende tu kustarehe, hai make sense. Tunafanya tamasha hili kwa mambo makuu matatu. Cha kwanza, kuburudisha watu waburudike. Tunawakutanisha watu pamoja waburudike, lakini kuwaelimisha, na cha tatu, kuonesha fursa za kibiashara, kutengeneza fursa za kibiashara. Sasa katika burudani hapo si pa kupaongelea sana, kwa sababu watu wanajua listi tu ya hao wasanii au ya entertainment, kuanzia kwa mkurugenzi mwenyewe na watu wengine wengi, haielezeki kwa sababu ni nzito sana. Na mwaka huu tumejitahidi kushirikisha wasanii mbalimbali. Nafikiri itakuwa ndio mwaka una wasanii wengi, na tumeangalia sanaa katika pande zote. Tumeangalia sanaa katika upande wa muziki, muziki categories tofauti tofauti, muziki wa dance, muziki wa bongo flava, muziki wa hip hop. Lakini pia tumeangalia sanaa katika namna tofauti tofauti. Mara nyingi watu wakisikia sanaa wanajua sanaa ni kuimba tu, lakini upande wa sanaa mpaka wa uigizaji, sanaa ya vinyago, acrobatic, sanaa tofauti tofauti, ili watu wakija pale waseme kweli Tanzania tuna matamasha ambayo yanaipa sifa na heshima nchi yetu. Kiacha burudani, tumezungumza kuelimisha. Hapa kwenye kuelimisha ni pa muhimu sana. Sisi kama vijana tunafaa kuzungumza na kutumia jukwaa hili la Wasafi Festival. Kila mkoa tutapoenda tutakuwa tunaelimishana na vijana wenzetu, kuelimishana kwa sababu tunakutana na vijana tofauti tofauti, wengine wako mashule, wengine wako mavyuo, namna gani wanaweza kufanikiwa, kwa sababu tutakuwa tuko na wataalamu tofauti tofauti wa elimu pia, wanafanikiwa vipi kimasomo, wanafanikiwaje baada ya masomo, vijana wanawezaje kutumia mitandao katika njia iliyokuwa sahihi na kutengeneza kuifanya kwa fursa, na mambo tofauti tofauti ambayo tunaamini tukiwajenga kisaikolojia ndio tunatengeneza Tanzania nzuri ya baadaye.
Lakini ukizungumza katika fursa za kibiashara, ukiacha kila mkoa tunaoingia, uwepo wa Wasafi Festival pale automatically tunatengeneza fursa za kibiashara, kwa sababu kama unavyojua kila mkoa tutaenda hakutapungua kwenda na watu si chini ya 200, watu 300. Hao watu ambao wanatoka tu kutoka katika taasisi, lakini kuna watu wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali, kwa sababu ni sikukuu, sio tu festival, ni zaidi ya sikukuu. Watu wanatoka mikoa na nchi za jirani. Ina maana mkoa husika fursa zake za kibiashara utakuwa umeamka wakati huo. Hoteli, usafirishaji kwa maana bajaji, bodaboda, taksi, wauza vyakula, na huduma mbalimbali. Lakini ukiacha hivyo pia kama taasisi ya Wasafi tumeenda mbali zaidi, tukasema kwamba tutakuwa kuna kitu kinaitwa Jiongeze ambacho kitakuwa kinawakutanisha wafanyabiashara na wanaotaka kufanya biashara au wanaofanya biashara au vijana wanataka kujikwamua, kuangalia namna gani tunaweza sio tu kufika katika mkoa na kufanya burudani za kuimba na kuondoka. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Tunawezaje tukisema tumetoka mkoa tukiondoka, kuna vijana kadhaa ambao tumerecruit ambao kesho na kesho kutwa wanaweza kujiajiri, wanaweza kuajiri watu, wanaweza kutengeneza fursa ambazo zikaleta heshima katika nchi. Lakini ukiacha hivyo pia kwenye kila mkoa tutakaoenda tutaainisha fursa za kibiashara, fursa za kiwekezaji. Tutakuwa tunatembea na wawekezaji ambao wengine wataajiri watu, wengine watataka kuwekeza kwenye mikoa husika, ili tu kesho na kesho kutwa kama taasisi isiwe imetumia huu mkusanyiko wa Tanzania katika kufanya vitu ambavyo havina tija. Watu wakifika pale wakisema wafanye tu burudani, wastarehe, walewe, waondoke, haitengenezi hadhi na heshima ya neno Wasafi Festival. Kwa hiyo ni zaidi ya burudani, na kila mkoa ambao tunaoenda pia serikali yetu inawekeza katika mambo tofauti tofauti. Jitahidi pia kutembelea na kuvionyesha vitu tofauti tofauti ambavyo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali yake sasa hivi vitu inavyovifanya, fursa kama nilivyozungumza kibiashara za kuwekeza za watu kuona wanafanyaje. Tunataka Wasafi Festival mwaka huu ikawe sio tu tamasha, lakini tukisema sikukuu iwe sikukuu kweli kweli. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa wito wetu mkuu wa kuwaita, na katika tamasha hili la Wasafi Festival tumeshirikiana na watu tofauti tofauti ambao kiukweli tunawashukuru sana. Kwanza wametuamini, wameonyesha ni kiasi gani wameguswa na wazo hili la kusema kwamba tunataka tukawakutanisha Watanzania. Sisi tunasema tunawakutanisha Watanzania, sio tu tamasha. Tukafungua fursa za kibiashara tofauti tofauti, fursa za kazi. Tunakuja na makampuni makubwa yenye hadhi na heshima kubwa ambayo kwa namna moja au nyingine hata watu ambao pengine walikuwa wanapata taabu kuomba kazi pale Airtel, labda Pepsi, Safi Bet, tunataka kupata kuomba kazi pale Precision, Lake Oil, basi wajue kwamba sisi tukifika pale of course wepesi utakuwepo. Maana tunasema ni zaidi ya tamasha. Na siku ya leo tutazindua rasmi logo yetu ambayo tutaenda nayo mwaka huu. Tutazindua rasmi. Sijua kama taasisi bado ipo inaruhusu tuzindue na msemo leo, kwa sababu kama tulivyosema tunataka tufanye kitu tofauti. Miongoni mwa vitu tofauti ambavyo tutavifanya, kama nilivyosema mwanzo kwamba tamasha hili nadhani itakuwa tamasha ambalo halijawahi kufanyika toka kuanzwa kwa matamasha nchini.
Sababu uzinduzi wake ambapo hapa watu wapanakili vizuri. Leo tuna launch kutangaza na logo, na Jumamosi hii inayokuja pale mjini Mwanza, uwanja wa CCM Kirumba, tunafanya usajili wa wasanii. Ogopa ile kitu ambayo uwanjani kuna kuaga ndo tamasha inaenda kufanyika. Sisi cha kwanza kabisa tunachoenda kukifanya, tunaenda kuwatangazia listi letu la wasanii ambao watakuwepo katika matamasha ya kila mkoa. Kwa hiyo tarehe 12 ya Jumamosi hii pale Mwanza CCM Kirumba tunatangaza sasa listi letu la wasanii ambao tunaanza nao. Na katika mkoa wa kwanza, mkoa ambao utaanza, tunaanza na mkoa wa Mtwara. Kwa sababu gani Mtwara? Wakati tunaanza Wasafi Festival, Mtwara ndio ulikuwa mkoa wa kwanza kabisa Tanzania. Na walitupokea vizuri sana, walitupokea kwa shangwe kubwa, kwa rekodi kubwa, kwa vibe kubwa. Na binafsi sijafika Mtwara muda mrefu sana. Wasafi Media kama Wasafi Media, taasisi haijaenda kuwapa burudani kwa muda mrefu sana, tukasema lazima tuanzie nyumbani, tuanzie Mtwara. Lakini ukiacha hivyo pia mimi nikiwa kama mwanamuziki, upande wangu huko ujanani kwenye muziki, show yangu ya kwanza kuifanya wakati naanza kufanya shughuli za kimuziki, mkoa wangu wa kwanza ulikuwa ni Mtwara. Ukiacha kufanya show, wakati tunaanzisha lebo, msanii wetu wa kwanza tumemsaini kutoka Mtwara. Kwa hiyo Mtwara siku zote kumekuwa ni kama nyumbani kwetu Wasafi, na licha asili yangu kutokea huko Kigoma, Morogoro, lakini naponaga Mtwara ni kama nyumbani kwetu kabisa. Penzi wanaotupa Wasafi, support wanaotupa, tukasema mwaka huu tuanzie nyumbani kwetu Mtwara. Tarehe ya kwanza tunaanza nayo Wasafi Festival tarehe 2 mwezi wa 9, balaa inaanzia pale Mtwara. Na Ngwanda sijaona, basi na Ngwanda siku hiyo anaona. Kwa hiyo kazi wa Mtwara tuko njiani, tunakuja. Na Mtwara pia kama Wasafi Media, Wasafi FM, tulikuwa tujawasha mitambo yetu rasmi. Wiki ijayo tunawasha rasmi Mtwara. Tukitoka Mtwara, kwa unaofuata tunaenda mkoa wa Lindi. Lindi pia tulikuwa tujawasha, wiki ijayo pia nayo Lindi inawaka. Lakini Lindi hatufanyii mjini pale, tunafanya Ruangwa. Kwa nini tunafanya Ruangwa tufanye Lindi mjini? Kwa sababu sisi kama taasisi ambayo tunatazamwa, tunapendwa, tunakubalika, tuna nguvu kubwa ya ushawishi, lazima tuoneshe watu waone Tanzania nzima. Sio kila mtu akija Dar es Salaam shughuli ifanyike Dar es Salaam tu. Ukizungumzia taasisi ambayo inatazamwa, inafuatiliwa, inazingatiwa kwenye nchi hii sasa hivi, kitoa serikali, basi inakuja Wasafi. Yes, iko hivyo. Sasa tutakuwa hatuna akili tukatumia hii fursa kihovyo, tukataka kujiona sasa fame au sifa zimetupanda vichwani. Hapana. Sisi tunataka kutumia hii nafasi katika hekima kwelikweli, katika busara kwelikweli, lakini katika mambo ambayo kisema kesho na kesho kutwa na sisi tuliweka mchango wetu katika nchi kutoka katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Na ndio maana Lindi hatutofanyia mjini, tutahamisha ile Lindi nzima na kusini. Watu wengine watatoka mpaka Mtwara, tutatoka Mtwara kwa tuwafuata kutoka Ruangwa tunafanyia Lindi. Kutoka Lindi kwa wanaofuata tunaenda Songea. Tuja kufika Songea. Hatujawahi kufika Songea kama taasisi ya Wasafi kufanya shughuli. Binafsi Kama msanii sijawahi kufika Songea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Wasafi Festival mwaka huu yani itakuwa ni yeza uzichange ufike ukae nyumbani ulie, watu watakuhadisia. Lakini pia hii festival sio ya kuingia bure. Hapo lazima tuelewane kabisa. Kila mkoa tutakuwa tunaenda, kuna kiingilio maalum kitawekwa, lakini kiingilio kitakuwa si chini ya 10,000. Lakini pia katika viingilio hivyo tutawatangazia kupitia platform za washirika wetu tuliokuwa nao, kuna wepesi wa kupata kiingilio hicho kupitia Airtel, kupitia Wasafi Bet, kupitia Pepsi. Takriban mashirika yetu yote wameweka namna ambayo wewe njia ukiitumia pengine unaweza usilipe 10,000. Tutawatangazia rasmi, lakini watu wajiandae. Tunataka tufanye burudani zilizokuwa safi, burudani nzuri, ulinzi kama wote. Takuja pale na ndugu yangu bosi wangu Babu Tale, hatuwezi kuwafika pale akafanyiwa vurugu, haiwezekani. Serikali inatembea ile. Wana Morogoro kule kusini mashariki ya watu waelewa, kuna maana ulinzi utakuwa kutosha. Lakini kikubwa kitu ambacho kimezingatiwa sana, show za uhakika, sio kurukaruka. Kuna wakati mwingine watu wanasema kuna show za kurukaruka, kuna show za kufanya show. Wasafi Festival ni show za kufanya show. Maandalizi, watu wanapoingia stejini, performance za watu kuimba, nyimbo zitakazoimbwa. Wakati mwingine kwenye matamasha mengine tunakujaga tunapigaga vidaruso tu, vidaruso za nyimbo za kucheza. Hizi zitaimbwa mpaka slow, kuanzia production, stage, sound, lights, kila kitu kimepangiliwa. Nadhani ndio mara ya kwanza mnaona Wasafi Festival tunafanya tamasha, tunaitangaza mapema kweli kweli. Maana sisi tunatangazaga tamasha siku tatu tu nyuma au wiki nyuma. Tunajiamini, tunajaza. Siku tatu tunasema bana, kesho kutwa tunaamsha. Kama hapa tunavyosema kwamba Jumamosi hii tunafanya usajili pale CCM Kirumba Mwanza, na hapo patakuwa mafuriko pale. Wasanii wote watatambulishwa pale, watakuwa wanashiriki katika Wasafi Festival, watawasalimia, tutajua nani kasajiliwa nani hajasajiliwa. Sio kila mtu ana hadhi au ana haki ya kupanda katika jukwaa la Wasafi Festival. Lazima uwe na proper quality performance ili wa mashabiki wanaotoa fedha zao waseme kweli fedha zetu zimeenda kiuhalali. Watu waburudike, kwa sababu hii inaonyesha kwenye Wasafi TV, na Wasafi TV ndio TV ambayo inatazamwa Afrika nzima, inapatikana kote Afrika nzima. Kwa hiyo ina maana mtu akipanda ovyo akatokea mambo ya ovyo, imetuvunjia heshima nchi yetu, serikali yetu, rais wetu Dr. Samia. Sasa kwa nguvu anayoweka katika sanaa sasa hivi na uwekezaji alioweka mzuri katika nchi, binafsi siwezi kukubali mtu akapanda kwenye stage akapitia doa. Kwa hiyo Jumamosi tutawapa wasanii wote ambao watakuwa na perform watakuwepo Mwanza wote, kwa mapokezi mazito. Tunaomba tutafutie helikopta mbili tatu pale za kufanya mikwala tu, zinazunguka zinashusha watu uwanjani, lazima ifanyike mbwembwe. Taka SUV kama 10 pale, itoa sio kilimo kwanza, ma V8 yale yaingie pale. Yani tunafanya vurugu Mwanza Jumamosi, kutambulisha tu wasanii ambao watakuwepo katika listi. Siongee maneno mengi, kuna watu wengi wanatakiwa wazungumze. Nashukuru sana, endelee kuwashukuru kwa kuendelea kuisupport, kuiunga mkono taasisi ya Wasafi. Kama nilivyosema tangia mwanzo, ukituunga mkono Wasafi haujamuunga Babu Tale, haujamuunga tu Diva, haujamuunga tu Chaga OG, lakini umewashika mkono na kuempower vijana wengi wa Kitanzania, kwa sababu kauli mbiu yetu sisi Wasafi ni kuhakikisha kwamba tunawezeshana, tunanyanyuana. Asanteni sana, karibisha hata jambo. Na samahani kidogo. Nimeambiwa sikutaka kuanza kuwataja washirika wetu wote. So ningependa wapate exclusivity ya moja kwa moja, tuwatangaze kwa exclusivity, anakuja mmoja, tuna fulani, Tuna fulani, tuna fulani, alafu baadaye mwisho wa siku tutawashukuru wote kwa pamoja, lakini tupate hiyo ya moja moja na kuja kuzungumza. Sana sana nashukuru.
Alright. So naweza kumsikiliza mkurugenzi wa Wasafi Media, lakini pia ni msanii ambaye ameweza kuelezea kwa upande wa mkurugenzi, lakini pia kama msanii katika Wasafi Festival 2023. Pana mambo mengi sana, lakini kiukweli wote tuko so excited kutaka kufahamu, je, msimu huu safari hii imekaa vipi? Kama ambavyo umesikia Rock City Mwanza, tunakuja pale, tunaenda kufanya mambo makubwa Mwanza. Yaani imagine festival tunaizindua Dar es Salaam, lakini lile listi la wasanii na listi pia la mikoa mingine ukiachana na Mtwara tunaenda kuzindulia Mwanza. Si umeelewa hapo? Kwa unaanza kupata ukubwa wa event jinsi ambavyo itakavyokuwa. Kwa hiyo wasanii ambao watakuwepo kwenye Wasafi Festival 2023, guess who? Ni nani na nani tutawakutanisha kwenye stage? Ni nani na nani watakutana kwenye stage kwa ajili ya kutoa burudani kwenye jukwaa kubwa kabisa la Wasafi Festival? Listi kamili itakuwa revealed Mwanza. Kwa hiyo Mwanza ndio kufanya reveal party, au sio? Lakini pia utaenda kufahamu mikoa mingine ambayo Wasafi Festival itakuwa inaenda kwa mwaka 2023 ukiachana na Mtwara ambapo of course ndo inaanza. Lakini kuna mabadiliko makubwa sana kuanzia kwenye list ya wasanii, kuanzia kwenye stage itakavyokuwa, kuanzia kwenye burudani zitakazokuwa zinapatikana, kuanzia kwenye mapokezi kama ambavyo umesikia wanetu wa bodaboda na bajaji ambao wanatazama live popote pale ambapo mpo. Kama kuna bajaji na bodaboda kule Mtwara na mikoa mingine yote ambayo tunakuja, pia kuna tamasha lenu kubwa kabisa, Bingwa la Mtaa lipo, ambapo of course itakuwa ni mechi kubwa kati ya bodaboda na bajaji. Imagine that. Lakini pia kuna jogging kama